Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala an ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wassalatu wassalam ala rasulillahi alqail an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma fi alhadith alladhi rawahu Ibn Majah thalathatun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra rajulun amma qauman wa hum lahu karihun ila akhir alhadith. Ndugu zangu Waislamu na wapenda amani, jana yaumul khamis ama Alhamisi tarehe 9 ya mwezi Mei mwaka wa 2024, sawa na tarehe 1 Dhulqaada mwaka 1445 Hijiria, kwa hesabu ya mwandamo wa mwezi wa kimataifa. Mwandamo wa mwezi wa kimataifa, jambo ambalo ndiyo mzizi wa fitna safari hii. Palirushwa klipu moja ya video mitandaoni ikionyesha press conference au mkutano wa Baraza la Ulama la BAKWATA na wanahabari. Maulama hawa wakitoa tamko lao dhidi ya wale wanaowaita waporaji wa mamlaka ya BAKWATA na mufti wa BAKWATA. Klipu ile imeenea sana, au vijana wa leo wanasema imeenda viral, imeenea sana, na wala sina haja ya kuelezea yaliyoko ndani yake neno kwa neno. Bali niseme tu kwamba awali nilipoitazama klipu ile nikawa nafikiria kwamba tusijibu. Hata nikawa naambia wenzangu, hii bwana tungeacha kujibu, nikikumbuka yale maneno ya Imam Shafi aliposema yukhatibuni safihun bikulli qubh wa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan wa azidu hilma qaudin zadahu ihtiraqu twina. Kwamba baada ya kuitazama tujibu tusijibu, mwisho nimeonelea kwamba kuna mambo yakizungumzwa na yakawa si ya ukweli, sivyo ndivyo, yakiachwa huwa yanakuja kuchukulika kama ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo ikabidi nirudie tena kuiangalia clip ile vizuri, na nikagundua kwamba kulikuwa na malengo matatu katika ile press conference makubwa, kama kuna mengine madogo, lakini makubwa ni haya matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kukanusha ukweli ya kwamba serikali ya Tanzania inayo ushawishi mkubwa katika baraza la BAKWATA. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo la kwanza, kukanusha. Na msoma tamko alirudia rudia mara nyingi hilo. Na lengo la pili nililoliona pale ni kuwasemelea ama kuwashtaki kwa serikali wale ambao BAKWATA naona hawapaswi kufanya hivyo, wale wanaotangaza mwandamo wa mwezi wa kimataifa kwa wafuasi wao, pigie mstari hapo, kwa wafuasi wao hapa nchini, kwa madai kwamba wanahatarisha amani ya nchi na wanaweza wakasababisha vitendo vya ugaidi kama vile vitokee Kibiti, wanatishia mamlaka ya BAKWATA. Kwa hiyo serikali iwadhibiti mapema. Usipoziba ufa utajenga ukuta, moto huanza na cheche ndogo. Ndio mifano iliyotolewa ambayo ni ya uchochezi kabisa. Lakini lengo la tatu lilikuwa kuikumbusha serikali na wananchi kwamba mwenye mamlaka ya mwisho juu ya mambo ya Waislamu hapa nchini kidini ni BAKWATA. Sasa mimi naomba niseme kwamba ninachokusudia kukitoa hapa ni kauli yangu mimi kama Sheikh Muhammad Isa, sio kwa nafasi nilionayo au nafasi nilizonazo, mojawapo ikiwa ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Sunna Tanzania BASUTA, ambalo ndilo lililotuhumiwa hasa, kwa sababu najua kuna taratibu za kiutawala ili kutoa tamko la taasisi kama taasisi. Kwa Kwa hivyo natangaza mapema, hii ni kauli yangu kama mpenda amani, Mtanzania, Muislamu mwenye haki za kikatiba, ninao uhuru wa kutoa maoni yangu hadharani. Ama hakika ninachokusudia hapa wala sio kujibizana na ndugu zetu hawa viongozi wa BAKWATA, lakini nimeona ipo haja ya kuijibu yaliyomo katika klipu ile. Na nashawishika kusema kwamba kusudiwa hapa ni kutoa nasaha kwa ndugu zetu wa BAKWATA kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, adinu nasiha, kwamba dini ni kupeana nasaha. Lakini pia lengo langu la pili hapa kutuliza ghadhabu za wale waliokerwa na maneno yaliyomo, hasa yale ya uchochezi yaliyomo katika clip ile. Niseme hivi kuhusu mambo hayo matatu niliyoyaona katika klipu ile. Jambo la kwanza, kukanusha ukweli ya kwamba serikali inayo ushawishi mkubwa katika BAKWATA. Hili ndio la kwanza ambalo nataka ni. Kwa hivyo hili ni la kwanza ambalo nakusudia kulizungumzia, kukanusha ukweli ya kwamba serikali inayo ushawishi mkubwa katika baraza la BAKWATA. Katika hili niseme kwamba BAKWATA haiwezi kukwepa ukweli kwamba wa kihistoria kwamba iliundwa na serikali mwaka wa 1968 na iliundwa baada ya kuvunjwa na serikali taasisi ya Waislamu ya East African Muslim Welfare Society bila sababu za msingi kuivunja taasisi ile wala bila kuwataka Waislamu ridhaa yao. BAKWATA ni baraza pekee la kidini ambalo limeundwa kwa mamlaka ya serikali, limeundwa kwa nguvu za serikali. Hakuna mamlaka yote ya kidini, taasisi yote ya kidini nchini, iwe ya Kikristu iwe ya Uislamu, iliyoundwa kwa tamko la serikali, ila ni BAKWATA. Sasa ikiwa taasisi ya Waislamu itavunjwa na serikali katika nchi yoyote ile, na serikali hiyo ikaunda taasisi nyingine kwa ajili ya Waislamu, kuna neno gani jingine la kusema? Hiyo taasisi inakwepa vipi taswira ya kuonekana kwamba serikali ina ushawishi juu ya taasisi hiyo? Itakwepaje? Ndio mfano kama ule aliozungumza mufti wa BAKWATA kwamba paliamriwa amri kutoka huko juu kutangazwa mwezi. Sasa ikishakuwa kwamba hilo wanalikiri wenyewe, na hili mimi niliwahi kuambiwa na Mufti Isa bin Shabani Simba. Nilikaa naye siku moja, akawa analieleza hili na akaja akalieleza hadharani kule Shinyanga, namna ambavyo yeye kama shehe wa mkoa alipopigiwa simu na Mufti Hemed bin Juma bin Hemed, Allah mrahamu, alikataa. Alimwambia Mufti, nyinyi kama mnafungua huko, sisi hatufungui. Anasema niliwatangazia Waislamu Shinyanga hakuna kufungua. Sasa kama mazingira ndio haya kwamba inaweza katoka amri kule ambayo hata taasisi yenyewe, kiongozi mkuu mufti wakati huo Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed alikataa yeye mwenyewe kufungua, na bado akatangazia watu, na mpaka leo hawajaambiwa kwamba saumu yao ile waifanyaje wale waliofungua. Hapa vinginevyo mtu anapataje tabu ya kuamini kwamba serikali iliyounda taasisi hiyo ina uwezo wa kuiamrisha kufanya chochote? Anapata tabu namna gani? Huwezi kukanusha uwepo wa jua mchana kweupe ukakanusha. Ndivyo hivyo hivyo huwezi ukakanusha kuundwa kwa BAKWATA na serikali, tena serikali ambayo inatamka wazi kwenye katiba haina dini. Na ili kuelewa hayo vizuri zaidi, vitabu viwili ni vitoe ili nadhani mashaka hao wanaweza kuona hamna haja, lakini wale wanaonisikiliza nendeni mkaangalia kitabu kinaitwa Development and Religion in Tanzania cha Jan P. Van Bergen. Development and Religion in Tanzania, kitabu cha Van Bergen, Mholanzi huyu. Au mkasoma kitabu The Life and Times of Abdulwahid Sykes, The Untold Story of Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanzania, cha ndugu yangu wa jina wangu Mohamed Saidi, mwanahistoria nguli. Mwelezo hatua kwa hatua namna serikali isiyokuwa na dini ilivyovunja taasisi ya Waislamu East African Muslim Welfare Society na kuunda BAKWATA. Sasa unapokuwa na historia mbaya ya kuundwa kwako, mimi niwape nasaha ndugu zangu mashehe wa BAKWATA, Mko kwenye taasisi ambayo ina historia mbaya ya kuundwa kwake, kwamba iliundwa kimabavu, Waislamu walinyang'anywa haki yao ya kujiamulia juu ya taasisi yao, mkaundwa. Sasa unapokuwa kwenye taasisi ya namna hiyo, usifanye mambo yatakayowakumbusha watu historia yako mbaya. Huu ni ushauri wa bure nakupeni, msifanye mambo ambayo yatawakumbusha Waislamu wa Tanzania historia mbaya ya baraza. Watu walishaanza kusahau, watu walishaanza kujenga hata kushirikiana na baraza kwa juhudi alizozifanya mufti huyu. Lakini sasa kwa hayo mnayozungumza, mtafanya watu hata wasiokuwepo, watoto waliozaliwa miaka michache wataanza kujiuliza, hii mamlaka hii wanaitoa wapi hawa BAKWATA? Wakiangalia kwenye katiba yao ndio kunasema maneno hayo. Lakini katika nchi ambayo ibara ya 19 1 2, ibara ya 20 1 2 mpaka 3 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka wazi suala la uendeshaji, swala kwanza la imani na kufuata dini ni huru mtu binafsi. Swala la uendeshaji wa taasisi za kidini liko nje ya mamlaka ya serikali. Hawa wanadai vipi kwamba wao wamepewa mamlaka na serikali? Hii serikali sasa inachanganya dini na siasa. Mtaamsha yasiyokuwemo, mtaamsha waliolala. Pili, walikuwa na lengo la kuikumbusha serikali kwamba ni taasisi gani yenye mamlaka ya mwisho juu ya Waislamu nchini. Sasa mimi naomba niwaambie hivi, ni bora BAKWATA, viongozi wa BAKWATA wasifanye hivyo, kwani wanawafanya kama nilivyosema hata wale waliokuwa hawajui asili ya BAKWATA wajue ukweli wa kihistoria wa kuasisiwa BAKWATA. Kama hivi leo nimetoa vitabu hivyo viwili, watu wakienda kusoma watajua la, kumbe baraza liliundwa namna hii. Kuna watoto wadogo ambao wala singetakiwa atakuambia. Ni kama ugomvi na mama, mligombana huko. Sasa watoto wameshakuwa wakubwa, nyinyi mnaanza kukumbusha magomvi yenu ya kule nyuma. Wewe uliniita mchawi, wewe ulifanya hivi. Si busara hata kidogo. Kwa kweli mimi nawashauri usifanye namna hiyo. Lakini pia watakuwa wanakumbusha wakiwa wanadai wao ndio wenye mamlaka na walipewa na serikali. Kwa hiyo serikali inakosea kusajili taasisi nyingine, inavunja kama vile kulikuwa na MOU kati ya serikali na BAKWATA, makubaliano. Waking'ang'ania hili watakuwa wanatukumbusha uchungu hata wa kudhulumiwa, wa kunyang'anywa mali za Waislamu zilizoporwa na serikali, mali za wakfu zilizokuwa chini ya East African Muslim Welfare Society, mashule yalikuwepo na majumba yalikuwepo ambayo leo yanamilikiwa na BAKWATA, ziliporwa na serikali wakapewa BAKWATA kutoka East African Muslim Welfare Society, tena kwa presidential decree. Hivi Waislamu wakiwa serious wakakupelekeni mahakamani nyinyi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, maanake watoto wa wale waliotoa mali hizo ziwe chini ya Welfare Society ama wajukuu zao wapo hata leo, na hati za mali zile ziko mikononi mwao. Hawa wakiamua kwenda kukushtakini na wakaishtaki na serikali pia, katika mazingira ya leo yaliyobadilika haya, mtafika wapi? Ukikaa kwenye nyumba ya vioo usimchokoze mwehu. Taasisi huru za Waislamu zimekuja kuundwa kwa busara na hekima za mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, marehemu, aliyokuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia mwaka 85 ndo zikaundwa taasisi huru za Waislamu, ambazo taasisi hizo huru za Waislamu zikaanza moja kujitafutia mali, kujitafutia maendeleo zenyewe, na huku zinapigwa vita na nyinyi wa BAKWATA, lakini bado zimefanikiwa kujenga mashule ya chekechea, ya msingi, ya sekondari, kujenga vyuo, kujenga zahanati, kuwa na vyombo vya habari. Nikikutajieni vyombo vya habari kwa mfano vilivyoko chini ya taasisi ziliko chini ya Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania, vyombo vya habari 7 viko chini ya BASUTA. Nyinyi mna vyombo vya habari vingapi? Mna vyombo vya habari vingapi? Na unajua katika ulimwengu wa leo mwenye chombo cha habari ndiyo mwenye nini? Mwenye kauli. Sisi tunatumika kwa ajili ya kupeleka vipindi vya maafisa wa serikali katika redio zetu, katika TV zetu, katika magazeti zetu. Wakuu wa mikoa wanakuja, mawaziri wanakuja, wanazungumza kwenye redio na vyombo vya habari vya BASUTA. Ninyi mnataka kuchonganisha BASUTA na serikali. Mna nini nyinyi ambacho sisi hatuna? Huduma za jamii ngapi zinatolewa na taasisi zetu sisi zilizoko chini ya Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania? Kuchimba visima, vituo vya yatima, Mpaka kuna taasisi nyingine zina vituo vya wazee waliozeeka, wanaenda kuwekwa pale, wanahifadhiwa. Tuambieni nyinyi, hata kama mna kituo kimoja tu cha wazee wamezeeka, wanapewa pale, wanapewa huduma mbalimbali, tuambieni. Leo mnajishaua kujenga fitna kati ya BASUTA na serikali. Hii serikali yenyewe labda iwe imechanganyikiwa, lakini serikali makini kama ya Rais Samia haiwezi kuwasikilizeni nyinyi. Mtakuwa mnakumbusha machungu ya mashehe waliopata misukosuko na wengine mpaka wakafa kwa kule kupinga kwao kuvunjwa kwa taasisi yao na kuipinga BAKWATA. Mnapodai nyinyi ndio mwenye mamlaka ya mwisho, kumbukeni mnakumbusha na madonda ambayo yalishapona. Waingereza wanasema don't open Pandora's box. Serikali hii ilishajisahihisha kuanzia miaka ya 80, ilishajisahihisha kwa kosa ililofanya mwaka 1968 la kuvunja taasisi ya Waislamu na kuanzisha BAKWATA, ikaruhusu kuanzishwa kwa taasisi nyingine. Nyinyi mnaona serikali imekosea kabisa, kwa nini nawapa usajili na taasisi nyingine? Hii serikali imeruhusu kusajiliwa taasisi nyingine ili Waislamu angalau warejeshe imani katika serikali hii, kwamba serikali imewatendea haki angalau safari hii. Wameunda taasisi ambazo wanazimiliki wao. Nyinyi mngetakiwa mpange utaratibu wa kushirikiana na taasisi hizo, sio kuzichonganisha na serikali. Na swala la mwezi nitakupeni ushauri wanavyofanya nchi nyingine huko. Tatu, mlikuwa na malengo ya kukumbusha serikali kwamba mwenye mamlaka ya mwisho juu ya Uislamu hapa nchini ni BAKWATA. Sasa mnachosahau nyinyi ndugu zetu wa BAKWATA, serikali makini haiwezi kurudishwa katika makosa niliyoyataja mwaka 68 baada ya kuwa ilishajisahihisha, itakuwa inavunja katiba. Ili ilikuwa enzi za chama kimoja. Unaona? Enzi za chama kimoja. Rais alikuwa ndio mwenye anasema lolote na hakuna anayepinga. Yakatokea yaliyotokea. Leo katika mfumo wa vyama vingi, unadhani serikali haiwezi kuona kwamba itafanya nini ikiwa itawaudhi hawa Waislamu na haijui ni mamilioni mangapi wakiamua kwenda vyama vya upinzani huko? Serikali inayotaka kura haiwezi kufanya hicho mnachokitaka nyie. Mamlaka ya mwisho juu ya Waislamu nchini pia haiwezi kupatikana kwa kujivunia historia yenu ya kuundwa kwa mabavu. Hamwezi kupata mamlaka kwa kujivunia historia hiyo kwamba sisi ndio wenye mamlaka hapa. Hayo mamlaka mliyapata kwa mabavu. Na yalipatikana kwa sababu ya malengo ya serikali iliyounda BAKWATA ya wakati huo. Serikali hiyo leo haipo na malengo yale leo yame expire. Ninyi mnang'ang'ania vitu vilivyo expire, hata madawa tu expire watu huwa wanatupa. Ingawa walikuwa wanategemea ni madawa ya kuwaponyesha. Sasa nyinyi mnarudisha vitu vilivyo expire. Leo hii kwa kweli kunahitajika busara sana katika kuendana na hali mlionayo nyinyi, kwa sababu mko kwenye chombo ambacho Waislamu wengi wanakichukulia kama ni adui yao. Kama mfahamu, nikwambieni leo kuna andiko moja sitaki kulisema hapa, naweza ikazua mzozo, la utafiti wa mwanafunzi Mtanzania aliyokuwa anasoma huko wapi, Norway. Kaandika utafiti kuhusu nyinyi BAKWATA. Mimi sitaki, tafuteni muelewe mmeandikwa namna gani. Mimi nakwambieni tu. Mmeandikwa historia yenu vibaya mno. Tena mwanafunzi mwenyewe sio Muislamu, Mkristo. Ingekuwa Muislamu mseme ah, huyo Ansari Sunna huyo. Kwa hivyo mnatakiwa kuacha madai tu kwamba ninyi ndio wenye mamlaka pekee ya kusimamia mambo ya Waislamu nchini, bali mnachotakiwa mjenge ushawishi kwa Waislamu kuwa sasa mmebadilika. Kama ulikuwa unajulikana wewe ni mwizi, ili watu waweze kuamini, badilika basi, onyesha matendo ya kwamba mimi nimebadilika. Kama ulikuwa na historia mbaya, yani mfano huo. Sasa ninyi mliundwa kwa historia mbaya ya mabavu, ya kupora mpaka na mali za Waislamu, ya kuwachonganisha Waislamu. Wako Waislamu wamewekwa ndani, wako Waislamu. Mimi mwenyewe niliwekwa ndani kwa sababu ya nyinyi BAKWATA. Na madai yenu ni hayo hayo mnayodai leo. Hawa wanavuruga amani, hawa wanataka kuleta ugaidi, hawa wanataka kupindua serikali. Namshukuru sana na kuombea dua mzee wetu marehemu Ali Hassan Mwinyi, alisafiri toka Dar es Salaam mpaka Shinyanga, akaja akatutoa sisi gerezani na akatangaza hawa sio magaidi, hawa hawahatarishi amani ya taifa, hawa ni vijana wanataka tu maendeleo. Nyinyi mnarudia leo mambo yale yale. Mnachotakiwa mjenge, acheni ubabe, jengeni mamlaka. Kama kweli mnataka mamlaka, shirikisheni Waislamu, jengeni mamlaka iliyojengeka katika misingi ya haki, ukweli na maridhiano ya Waislamu wote wa Tanzania. Lakini kwa hivyo mnavyokwenda, mtakuja kuingia kwenye vitabu vya historia. Wala msidhani kwamba inashindikana hiyo. Inawezekana sana kama kuna vyama vya siasa Vilivyotawala dola katika Afrika leo viko kwenye majumba ya makumbusho, itashindikana kwa BAKWATA? Ni swala la kun fayakun tu. Kama tudinu tudani. Kwa mfano, msomaji wa tamko alidai kwamba hii ni taasisi ndio yenye mamlaka ya mwisho ya Waislamu wote na mtu yote anakaribishwa kugombea uongozi katika BAKWATA, na akasoma na ibara ile ya katiba, si ibara ya 61 si. Lakini alichosahau au alichokificha ni kwamba katika katiba hiyo hiyo ya BAKWATA ukurasa wa 48 ibara ya 83e, ibara ndogo e, inatamka wazi kwamba uongozi katika BAKWATA ni lazima uwe Sunni Shafi. Ili uwe kiongozi ndani ya BAKWATA lazima uwe Sunni, tena sio Sunni tu, kwa sababu Sunni kuna Hanafi, kuna Shafi, kuna Maliki, kuna Hambali. Hao ndio Sunni, madhehebu kubwa nne, na ziko nyingine hizo ndogo. Wao wanasema lazima ili uwe kiongozi wa BAKWATA lazima uwe Sunni Shafi. Yaani ukipoteza sifa ya kuwa Sunni Shafi unapoteza sifa ya kuwa kiongozi wa BAKWATA. Labda niisome hii, inasema hivi: kiongozi yoyote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mwenye wadhifa wa imamu wa msikiti, shekhe wa kata, katibu wa baraza la mashehe la kata, shekhe wa wilaya, kadhi wa wilaya, katibu wa baraza la mashehe la wilaya, katibu wa kadhi wa wilaya, shekhe wa mkoa, kadhi wa mkoa na katibu wa baraza la mashehe la mkoa, katibu wa kadhi wa mkoa, katibu wa kadhi wa wilaya, naibu kadhi mkuu, kadhi mkuu na mufti, ataendelea kushika wadhifa huo a mpaka a atakapovuliwa uongozi na mamlaka husika, b atakapoamua kujiuzulu mwenyewe, c atakapokiuka maadili ya uongozi, d atakapoondolewa uongozi na kikao rasmi kilichohusika na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, e atakapoleta maongozi yanayopingana na itikadi na maadili ya madhehebu ya Waislamu walio wengi Tanzania ambayo ni Sunni Shafi. Yaani kule kudai nyinyi mnaongoza Waislamu wote Tanzania ni kiini macho tu. Ukweli ni huu hapa kwenye katiba yenu ibara 83e kwamba mtu lazima awe ni wa madhehebu ya Sunni tena Shafi. Sasa ikiwa ni Sunni kama sisi wengine lakini hatujitangazi kama Shafi, tuna nafasi gani ya kuwa viongozi kwenye baraza lenu? Kama hatuna nafasi ya kuwa viongozi kwenye baraza lenu, mtasemaje hili ndio baraza kuu la Waislamu wote wa Tanzania? Hamna hoja juu ya hili jambo. Mnataka kulazimisha na kulazimisha si vizuri. Sasa nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, nikupeni nasaha tu za bure, wala mlipii chochote. Ndugu zangu wa BAKWATA, kwamba mwache kutuchokonoa jamani. Mbona sisi tunanyamaza tu? Mkiona tunajibu jua mmechokonoa nyinyi. Acheni kutuchokonyoa. Waswahili wanasema chokochoko mchokoze pweza, binadamu hutomuweza. Pili, nakwambieni tumieni vema ile kauli yenu mbiu, kauli iliyoasisiwa na mufti wa BAKWATA, jitambue, badilika, acha mazoea. Inaonekana nyinyi mnaimba tu hii kauli, lakini hamjajitambua bado kwamba baraza lenu liliundwa kwa historia mbaya, mna kazi kubwa ya kufanya, hamjabadilika na pengine hamjaacha mazoea. Yaani mazoea tu, lazima nyinyi muonekane ndio wakubwa. Ana alkabiru fa'adhimuni, ndicho kinacho wapa tabu, pressure ipo hapo. Ana alkabiru fa'adhimuni. Kweli nyinyi ni kabiru, mlianza kuwepo kabla yetu, lakini lazima tukuadhimisheni na kuadhimishwa kwenyewe kwa mabavu. Basi jingine ni kwamba kama mnataka kusema kweli muwe ni chombo chenye mamlaka ya kuheshimiwa, basi mnachotakiwa kufanya ni kuchukua ile falsafa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya 4R, R4. Kama kweli mnataka kuwa ni taasisi yenye mamlaka juu ya Waislamu, mshirikishe Waislamu wote, kama ambavyo hapo Malawi tu, nataka nikwambieni mfano Malawi tu pale. Malawi mashekhe walienda kusoma nchi za Saudi Arabia, waliporudi ikawa na mtazamo ule wa mwezi wa kimataifa na nini, hawakuwafukuza, waliwajumuisha. Halafu ikifikia mwezi umeandama kule wanawaambia nyinyi ruksa. Ila wao wa Malawi walichokubali ni kwamba basi tutafungua, ila hatutosali, tutasubirini nyinyi mpaka kesho. Wale walifikia vile, sisi hatusemi tutafanya hivyo, lakini ninachotaka mjifunze kwamba wale waliowaona ni wenzetu na mpaka leo wako nao makhatibu kwenye misikiti yao na nini. Lakini nyinyi mnaosema lazima awe Sunni Shafi, sijui kama mtaliweza hili. Kwa hiyo nakushaurini, chukueni zile 4R za Mheshimiwa Rais. Mbona mnamsifia mno? Chukueni na yale alionayo. Reconciliation. Reconciliation ni kwamba Hebu tuondoleane basi yale yaliyokutokea kule nyuma. Tufanye upatanishi. Siku moja tusikie BAKWATA amesema jamani, tuliundwa kimabavu tu na serikali, lakini yale yalikuwa mambo ya mpito, sasa hivi tumebadilika. Tuwasikie mnakubali hata hilo. Tuwasikie mnaomba radhi kwamba kuna mambo yalipita huko nyuma. Unaona viongozi, baadhi ya viongozi wa baraza walikuwa wanachonganisha Waislamu wakawa wanawekwa ndani na nini. Sasa hivi haya mambo hayapo. Tuwasikie, fanyeni reconciliation. Mbona wanasiasa tu wanakaa wanapatana? Nyinyi kwenye dini ambapo ni mashehe nyie, tumeamuriwa ya kwamba inamal mu'minuna ikhwa faslihu baina akhwaikum, Waislamu ni ndugu, suluhisheni baina. Mbona hatuoni hizo juhudi? Watu tuna machungu hapa tukikumbuka tuliofanyiwa huko nyuma na viongozi waliopita wa BAKWATA, baadhi yao, sio wote. Jingine, muwe na resilience. Resilience ni uvumilivu. Mjifunze kuwa na uvumilivu. Watu wakiwa tofauti na nyie, kuweni wavumilivu. Na la nne, reforms. Reform maana yake fanyeni mabadiliko. Hata katiba yenu mkitaka sasa ijumuishe Waislamu wote, muondoe hiyo habari ya Sunni Shafi. Wekeni wote humo ndani. Tuone hata na sisi Ansar Sunna tumo humo ndani. Kwenye baraza tunaongoza kwenye yale tunayokubaliana tufanye pamoja, yale ambayo tunatofautiana basi. Kuna ubaya gani kwamba sisi tumefungua leo alafu nyinyi mfungue kesho? Unaona, sisi tukaheshimu, nyinyi mnafungua kesho alafu kesho yake tunafanyaje? Tunakuja hata kukualikeni mkaja kwenye nyumba zetu na nyinyi, lakini hii imekaa kama vile uadui. Hii dini sio uadui. Kwa hiyo reform inahitajika. Na jingine, rebuilding connection, rebuilding hizi gaps. Jengeni haya mawasiliano haya na taasisi nyingine, mtafikia mahala kweli mtakuja kupata hiyo hadhi mnayoipigania. Lakini hivi hivi kupigania tu si ndio mamlaka ya juu yenye maamuzi ya mwisho, na watu watakuuliza wapi uliyapata maamuzi yao ya mwisho? Wewe si uliundwa tu na serikali, wewe si ulipewa tu kwa presidential decree, na hiyo presidential decree serikali ishaivunja bila kutamka iliporuhusu kuundwa kwa taasisi nyingine. Ndio busara hiyo. Serikali ni kubwa, haiwezi kusema nilikosea. Mtu mkubwa akiwa uchi huwa anachutama. Ilichutama serikali ikaruhusu kuundwa kwa taasisi hizi. Nyinyi mnataka kuikumbusha irudi kule kule. Haiwezi tena kama ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan au serikali ya chama kinachotawala hiki, au haiwezi kurudi kule. Inajua kabisa inafanya sivyo, itakuwa inavunja katiba. Hizi zilikuwa na saa zangu tu za bure kwa nyie mashehe zangu, wakubwa zangu. Kama mtaona ni na sasa mkiona mmeshambuliwa kwa sababu kuna hatari, yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Kuna watu huwa wana tabia hiyo. Kila likizungumzwa wanaona hili linaangusha heshima yangu, limeelekezwa kwangu. Hata ikiwa ni nasaha watu wanazikataa pale pale. Aqulu ma tasmauna wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.